Mwaka 2024 umetizamwa kitofauti. Kila mmoja huenda ameuhesabia kwa jinsi ambavyo amejaribu kupata hesabu zake, lakini siku ya hii leo tunakwenda kutizama katika nyanja ya kimichezo. Je, nini kimejiri katika upande huo kwa mwaka 2024? Yapo mengi na makubwa ya kuzungumza ambayo ni ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Yapo ya kuvutia, yapo ambayo ulitamani kuyasikia. Kupitia News Update Media leo tunakwenda kuyazungumza matukio makubwa ya mwaka 2024 katika viunga vya kimichezo. Hasa tunakwenda kuyasikia yote kutokea hapa Rock City, wengi wakifahamu kama jiji la Mwanza, jiji lililofurika kwa ukubwa mwingi wa miamba. Jina langu ni Kusaga Ungura, nitakuwa naye mwenzangu katika meza ya uchambuzi kwa kuiangazia matukio haya, Oscar Evodius.
Yes, tayari niko na Oscar Evodius hapa, tunakuja kuyazungumza yale matukio makubwa ambayo yamegusa hisia katika nyanja kadha kadha za kimichezo. Bana Oscar Evodius, karibu sana News Update Media, na tuko hapa kwa ajili ya matukio yetu ya mwaka ya kimichezo.
Bana, niko vizuri, shukran sana. Tupo hapa kwa ajili ya kupata burudani nzuri. Game ndio hii inatuhitaji, lazima tuenjoy.
Sasa bana Oscar Evodius,
Nikikuuliza kwa ucheshi kidogo, hivi mwaka
2024 turudie ama uniambie what is biology? Utachagua kuniambia definition au bora turudie?
Bora turudie.
Bana, huyo ni Oscar Evodius ambaye nitakuwa naye hapa kwenye kuyaangazia matukio ya kimichezo ambayo yamejili kwa kiukubwa, hasa tukianza na ndani ya Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja tuanze kutizama matukio yetu ambayo ni makubwa zaidi ambayo yamejiri hapa katika ama yametokea ya kimichezo nchini Tanzania. Ukizungumza matukio makubwa, basi binafsi huwezi kuacha mwaka 2024 ambao rasmi ilitangazwa kwamba nchi tatu za Afrika Mashariki watakuwa waandaaji wa michuano ya AFCON mwaka 2027, lakini mwakani pia CHAN itafanyika katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Niko na Oscar Evodius hapa, nitamuuliza maswali baadhi ya hiki ambacho tunakizungumza. Kwanza Oscar Evodius, ulivyosikia taarifa hii ya AFCON 2027 Afrika Mashariki?
Kitu kizuri kwa nchi tatu kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda kuandaa AFCON 2027, lakini pia michuano ya CHAN. Tukianza na AFCON ni michuano ambayo ni mikubwa kwa bara la Afrika. Kwa hiyo kama unaenda kupata nafasi ya kuandaa, kunakuwa na nafasi kubwa zaidi, yani sio kwenye football tu, kuna nafasi nyingine ambayo unaenda kuipata kama nchi kwenye eneo la kiuchumi, lakini pia ni namna gani ambavyo wachezaji wengi watauzika ndani ya nchi yetu, kwa sababu wengi huwa wanatazamia kwa zile nchi ambazo zinaenda kuandaa AFCON au kwa nchi husika ambayo inaandaa AFCON kuna kitu gani special ambacho kipo. Kwa hiyo ni eneo ambalo sio kwenye mpira wa miguu tu, kwenye upande wa watalii, upande wa mahoteli, watu lazima wataingia na kuweka pesa huko. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo binafsi niliitikia kwa furaha kubwa sana, kwa kutazama pia ukubwa wa michuano yenyewe, namna ambavyo imekuwa na faida au nchi fulani inanufaika kutokana na uwepo wa michuano husika. Kwa zile nchi ambazo tayari michuano kama hii wameandaa, unaona namna ambavyo wananufaika hasa kwenye uwepo wa viwanja vya kuchezea, lakini pia namna ambavyo wamekuwa bora zaidi kwenye viwanja vile vya mazoezi. Kuna fursa nyingi ambazo zinaachwa pale ambapo inapita michuano kama hii.
Sasa bana, yes, fursa
pia huwa zinatokea na ambazo huwa zinaachwa. Unajua, nimesikia tetesi moja, unajua Tanzania, Kenya, Uganda, lakini kuandaa AFCON, pengine ukitizama miundombinu ambayo tayari ipo Afrika Mashariki kwa sasa, bwana Oscar Evodius, kwa hiki ambacho kimetajwa mwaka 2024 mwendelezo utakuwa kuanzia mwakani hapa. Unatizama pengine nchi gani ambayo inaweza ikabeba hasa hadhi ya mashindano haya? Unajua itakuwepo, lazima nchi itakuwepo. Kwa upande wako ni nchi gani ambayo unahisi huenda kwa asilimia kubwa ikabeba hadhi ya mashindano husika?
Binafsi naona ni Tanzania, kwa sababu ukiangalia siku chache zilizopita rais wa CAF Patrice Motsepe alipokuja Tanzania kutembelea maandalizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo yanaendelea, lakini pia viwanja vya mazoezi kama ule wa Jenerali Isamuhyo pamoja na viwanja vingine na miundombinu mingine.
Alisema miongoni mwa nchi ambazo anapenda kwenda kushuhudia moment za sports ni pamoja na Tanzania, na anafurahi kuona michuano ya CHAN na AFCON inafanyika ndani ya nchi ya Tanzania, kwa sababu mara ya mwisho kuna tukio kubwa ambalo liliandaliwa la African Football League AFL kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba na Ahly wakicheza mechi ya uzinduzi. Ilikuwa ni mechi ambayo maandalizi yake kwa ujumla yalianza muda mrefu sana na lilifanyika kwa ukubwa mno. Kwa hiyo tukio kama lile linaweza likatupa credit zaidi ya kuandaa michuano ya AFCON, mchezo wa fainali kwa mwaka husika, lakini pia hata michuano mingine ambayo inakuja kwa hivi karibuni kwa maana ya CHAN. Kwa hiyo mimi naona Tanzania tuna nafasi kubwa sana kwa kuangalia fans engagement ambayo ipo kwa hivi sasa. Tunazidi kukua, watu wanaongezeka kwenye eneo hilo, watu wananunua jezi kwenye viwanja, attendance imekuwa kubwa, sio kwa upande wa wanaume tu, hata kwa upande wa wanawake, na sio kwenye mpira wa miguu tu, hata kwenye matukio mengine ya boxing Tanzania tunaenda tunakuwa. Tofauti na Uganda na Kenya, kuna umbali ambao tumewaacha. Uganda wako vizuri sana kwenye soka la vijana, ni eneo ambalo sisi tuna kazi kubwa kwenda kuwa compete kwenye eneo hilo, lakini kwa Kenya kufungiwa kwenye masuala ya rushwa na siasa ambayo aliingia hapa kati yamewafanya wao walau kushuka kwa asilimia fulani, japokuwa wameanza kuja na wenyewe kwenye soka la Afrika Mashariki. Kwa hiyo binafsi CAF kwa sehemu kubwa ambayo huwa wanaangalia ni miundombinu, lakini pia ni vitu gani ambavyo tunavipata nje ya pitch. Yaani mashabiki ni eneo gani ambalo sisi kama CAF tutauza mpira wetu kwenda kwenye mabara mengine kupitia hawa watu ambao wanakuwepo nje ya uwanja. Kwa hiyo ni eneo ambalo Tanzania naona tumewacha hawa. Naona Tanzania ikiandaa fainali ya AFCON.
Oscar Evodius huyo, tukiendelea kuzungumza naye kuyachagiza kimichezo ambayo yamejiri mwaka bana, hili pia linaendana kwa uzuri na tukio ambalo sisi News Update Media tumelichagua kuwa tukio la pili kwa ukubwa nchi. Tukio la pili ambalo timu za soka za taifa Tanzania zimefuzu katika michuano mikubwa barani Afrika, kwa maana timu ya Taifa Stars imefuzu AFCON, lakini Twiga Stars pia wamefuzu AFCON kwa maana ya AFCON ya kinadada, lakini timu ya vijana pia imefuzu AFCON. Kwa hiyo hili pia linachagizwa na timu zetu kufuzu. Kwa hiyo naweza nikasema Oscar Evodius, timu zetu kufuzu AFCON na mwendelezo mzuri. Tuseme kwa sasa kuna kitu TFF ikiongozwa na Wallace Karia wamefanya kazi kubwa kuhakikisha timu za taifa zinakuwa na mwendelezo mzuri wa kufuzu AFCON. Kwa sasa tumeona tumefanya kazi nzuri sana,
Yeah, kazi ni nzuri na sasa hivi kila mmoja anajua eneo lake ambalo anatakiwa kuwajibika. Ukitazama kuanzia kwenye vyombo vya habari, namna ambavyo imekuwa nzuri zaidi kwenye utoaji wa taarifa kuhusiana na matukio ya michezo, na mashabiki wamekuwa wakiitika kwenda uwanjani, lakini pia Wizara ya Michezo imekuwa inafanya kazi kubwa sana kuhakikisha hizi timu za taifa kuna mazingira mazuri wanayatengeneza huku nyuma ili wafanye vizuri ndani ya uwanja. Ukitazama pia kwa upande wa shirikisho kwa kiasi kikubwa ni watu ambao kwa miaka hivi karibuni wanapigana sana kuhakikisha soka la wanawake na vijana linapiga hatua, na ndio maana pia imekuwa rahisi kwa timu zetu za vijana, timu za wanawake kufuzu michuano mikubwa barani Afrika kwa maana ya AFCON, lakini pia kwa upande wa AFCON kwa wanawake. Ukitazama pia timu ya taifa Tanzania, taifa wana nafasi pia ya kushiriki michuano ya AFCON. Kwa hiyo ni matukio ambayo binafsi
na jambo ambalo limekuwa kwa mwendelezo, sio mara moja.
imekuwa kwa mwendelezo. Tayari huko nyuma tumeshacheza na kuna michuano ambayo hatukufanya vizuri. Kwa sasa hivi tunaenda kwenye AFCON ambayo watu wanaanza kwamba kutojifunza tena. Tunaenda kutoa ushindani kwa sababu tayari kuna michuano mingine ambayo tumecheza huko nyuma. Kwa hiyo ukitazama ni mazingira ambayo huwezi acha kupongeza shirikisho la soka, lakini pia huwezi acha kupongeza Wizara ya Michezo, bodi ya ligi, namna ambavyo njia nzuri ya hizi timu kupita na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano mikubwa. Ni fursa kubwa kuona kama nchi kila timu iko busy kushiriki michuano mikubwa. Kama nchi wachezaji tayari wana shauku ya kupambania jezi ya timu ya taifa kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo ni michuano ambayo nao na shirikisho linahitaji pongezi kubwa sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakijitoa kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ambayo tunashiriki kama nchi.
Oscar Evodius, nikikuuliza ipi nyakati yako bora katika timu ya taifa ya Tanzania kufuzu AFCON? Mimi naukumbuka sana
Ule mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda, lakini mchezo wa tarehe ilikuwa tarehe 19, nimeweka kumbukumbu zangu vizuri hapo, dhidi ya Guinea. Mchezo ambao Simon Msuva anatupatia ushindi. Ipi kumbukumbu yako bora katika michezo hiyo?
Hiyo swali hilo. Swali gumu sana lakini nitalijibu. Kumbukumbu yangu bora binafsi naona ni sasa hivi dhidi ya Guinea. Yani ile ilikuwa ni moment ambayo tunahitaji sana kufuzu. Yani naona kwa upande wa wanawake timu imefuzu AFCON, kwa upande wa vijana timu imefuzu AFCON, alafu kwa upande wa senior timu hii ambayo watu wengi tunaitazama sana na nguvu kubwa ipo huko, isipate nafasi ya kufuzu AFCON ilikuwa ni nyakati ambayo kuna ugumu kidogo, lakini ni moment bora. Kwa sababu gani? Unajua ni kwa mara ya kwanza tunapata kocha mzawa ambaye anatupeleka kwenye michuano ya AFCON kwa maana ya Hemed Sulemani Morocco. Yes, ni kwa mara ya kwanza kama nchi. Kwa kuna nafasi nzuri ambayo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo tumetengeneza moment nzuri. Mimi binafsi naona sasa unaweza ukawa ni wakati mzuri zaidi wa sisi kwenda kushindana kwenye michuano ya AFCON, na tuna nafasi ya kufanya bora zaidi ya mara zote ambazo tayari tumeshiriki huko nyuma, na ndio maana naona ni moment bora kwa sababu tunaenda kufanya kitu bora zaidi ya tulichofanya huko nyuma.
Alizuiwa hapa Surugu Rasi.
Yes.
Hatari kweli kweli. Tumehesabu mawili mpaka hivi sasa, lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo limejiri Tanzania kwa mwaka 2024 bana, VAR ilitangazwa kwamba itaanza kutumika hapa Tanzania na rais wa shirikisho Wallace Karia, na tulimuona waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alizindua hilo la VAR, lakini na mafunzo pia nimeyaona yamefanyika, ila kuna sintofahamu hivi haijaanza kutumika rasmi, Oscar.
Bado haijaanza kutumika, na kwa mazingira sasa hivi huwezi anza kutumia VAR. Ndio maana umeona wakufunzi wa CAF na FIFA wamekuwa wakija mara kwa mara nchini. I think kuna mafunzo ambayo wamefanya zaidi ya mara mbili kama si tatu kuhakikisha tunatengeneza timu nzuri ya watu ambao wataanza kufanya kazi vizuri kwenye huo mfumo. Sio mfumo ambao unaweza ukaja ukaanza kuutumia moja kwa moja. Badala ya kupunguza shida, unaweza ukaongeza shida au matatizo na ikawa balaa zaidi. Kwa hiyo ni heri msingekuwa na VAR. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo inabidi yafanyike, lakini pia ufungaji wa vifaa vyenyewe, kutengeneza mazingira rafiki ya vile vifaa kukaa, na mfumo mzuri ambao utaifanya Tanzania kuwa tayari kutumia mfumo husika. Kwa hiyo ndio maana pia hata matumizi yake kwa msimu huu watu walitarajia kwenye baadhi ya michezo yaonekane, lakini bado. Kwa mwakani 2025 inaweza ikawa rahisi zaidi kuanza kutumia taratibu, kwa sababu tayari waamuzi kuna mafunzo baadhi ambayo wameanza kuyapata tayari, mfumo wenyewe umeingia nchini na kuna mazingira rafiki ya huu mfumo kuanza kutumika yameanza kuwekwa.
Sasa inabidi ama kuna haja ya msingi ya VAR ilipotambulishwa haijatumika, siku kwenye kutumika kwa mchezo wa kwanza Tanzania pia itambulishwe.
Yes, inawezekana kwa sababu tayari VAR imefika nchini, ufungaji wa vifaa umeanza, mafunzo yameanza. Pale ambapo itaanza kutumika basi ni lazima pia watasema kwamba tunaanza kutumia rasmi mfumo wa VAR kwenye ligi yetu. Kwa hiyo watasema na watakuja na hiyo taarifa na mfumo utaanza kutumika. Na mimi naona inaweza ikalengwa zaidi kwenye mchezo mkubwa ambao una tension kubwa, aidha labda Simba na Yanga, Simba na Azam, Yanga na Azam, ukatumika mfumo, yes, walau kwa kuanzia, kwa sababu kuna mazingira ambayo huwezi enda kutumia moja kwa moja. Yani na kuna viwanja vingine wewe mwenyewe unajua miundombinu, yani sio sehemu ya kuchezea tu, hata kwenye vyoo bado hakuna mfumo mzuri. Kwa hiyo mfumo unahitaji vitu ambavyo viko imara zaidi hasa ndani ya uwanja, ili kuhakikisha unakuwa kwenye mazingira yale mazuri ya watu kuwa tayari kwa ajili ya mfumo wenyewe kupokea.
Huenda ikawa ni taswira nzuri na taa nzuri ya kijani ambayo inakwenda kuwaka Tanzania na katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, hasa mara baada ya kuwa imetambulishwa VAR, jambo ambalo sisi hapa tumelihesabu kama tukio nambari 3 kwa ukubwa lililotokea mwaka 2024. Tupige hatua mpaka tukio la 4 kwa ukubwa ambalo limetokea kwa mwaka huu 2024 katika Upande wa soka ama upande wa kimichezo. Bana, tuzo za ligi kuu ya soka Tanzania bara zilitoka mwezi wa 8 pale, na wenye tuzo zao walichukua MVP Stephane Aziz, lakini pia goalkeeper Ley Matampi. Mjadala mkubwa wa kwanza uliibuka kwa upande wa goalkeeper Ley Matampi na Djigui Diarra. Clean sheet zina mchango ama zina prove kwa 100% kwamba huyu anastahili kuwa goalkeeper bora.
Yeah, why not? Clean sheet zinatumika na watu wengi sana duniani, sio Tanzania tu, wamekuwa wakitumia clean sheet kama sehemu ya kutathmini kwamba golikipa amefanya nini ndani ya uwanja kwa msimu husika. Ukitazama kwa Ley Matampi binafsi alikuwa na season bora ndani ya Coastal Union, lakini pia ukitazama namna ambavyo walikuwa wana compete ni miongoni mwa timu tano ambazo ziliruhusu magoli machache. Kwa hiyo tayari alikuwa na mchango mzuri, na ndio maana pia wale walinzi ambao walikuwa nao kina Lame Kilawi tayari walihusishwa kwenda kwenye vilabu vingine vikubwa. Kwa hiyo unaona ni eneo la ulinzi ambalo lilikuwa na performance nzuri sana. Mimi sina shida na golikipa kushinda kwa clean sheet, lakini kwa sababu ndio mazingira ambayo yapo na tumeyatengeneza. Unaweza ukasema uweke kwa save. Kuna golikipa ambaye anaruhusu kufungwa magoli mengi, lakini pia anafanya save nyingi. Kwa kuna dalili yoyote ambayo inaweza ikatokea timu ambayo itashuka daraja labda imeruhusu magoli 50 kwa msimu, golikipa wake akajikuta amefanya labda save 40 na ameongoza, wameshuka daraja, ndio timu iliyoruhusu magoli mengi, lakini golikipa akachukua tuzo kwa sababu amefanya save nyingi. Sasa hapo utatoa tafsiri ya kwamba golikipa ameisaidia nini timu yake, kwa sababu tayari wameshuka daraja. Lakini pia kwenye clean sheet inaweza ikatokea scenario kama hiyo, japokuwa ni ngumu sana kwa timu yenye clean sheet nyingi kuona inashuka daraja, ni ngumu sana kwa sababu nakumbuka msimu uliopita kwa upande wa Everton, Pickford ni golikipa kati ya magolikipa wanne ambao walikuwa na save nyingi sana, lakini timu yake haikuwa hata kwenye top 10. Ilikuwa walitafuta mechi za mwishoni kuhakikisha kwamba wanabaki ligi kuu kama mechi mbili au tatu. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo unaona ni ngumu zaidi. Ndio maana clean sheet pia zimekuwa zikitumika. Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote, japokuwa wote walikuwa na season bora. Kwa upande wa Djigui Diarra timu yake ilichukua ubingwa. Ley Matampi timu yake haikuchukua ubingwa, ila bado alikuwa kwenye nafasi 4 za juu na alikuwa kwenye season bora tofauti na vile ambavyo watu wengi walitarajia. Kwa hiyo ni miongoni mwa golikipa ambao sioni shida wao kuchukua tuzo ya golikipa bora kwa msimu uliopita.
Kitu ambacho kwenye tuzo zilizofanyika, Oscar, nikikuuliza tuzo zilizofanyika msimu huu ukilinganisha msimu wa mwaka 2024 na msimu uliopita, utofauti wake hasa ulikuwa wapi?
Nadhani hakuna utofauti mkubwa sana. Utofauti sio mkubwa sana kwa kutazama pia mazingira ya ushindani. Mimi naona kama kuna ushindani ambao unaongezeka kwenye ligi yetu, ndio kitu ambacho unaona kwenye tuzo kinaweka utofauti. Kinawauliza watu maswali mengi sana kwamba golikipa bora hapa tumweke, ukiachana na hizi namba, yaani bado kunakuwa na mazingira ambayo yanatoa ugumu zaidi. Yaani ndio kama watu hivi wanavyokuja na kuweka kwamba kwenye kufanya save nyingi, unaangalia magolikipa ambao wamefanya vizuri kwenye ligi, unakutana na wakati mgumu. Beki bora ni nani tuwaweke kati ya hawa watatu? Msimu uliopita Yao Kouassi Attohoula alikuwa na season bora sana. Ukimwangalia Ibrahim Bacca alikuwa na season bora. Dickson Job alikuwa na season bora. Ukija pale Simba ukitazama Che Malone alikuwa na season bora. Ukimtazama Mohamed Hussein alikuwa na season bora. Kwa hiyo unabaki unajiuliza sasa kwenye hawa mabeki watatu, yes. Kwa hiyo kwenye tuzo mimi naona binafsi ni hicho tofauti ambao upo kwamba wale ambao wapo kwenye kamati ya tuzo walikuwa na maswali mengi sana, ila hakuna utofauti mwingine kwamba huyu ameshinda tuzo hakustahili, huyu alistahili, hamna. Naona kuna ushindani tu ambao unaongezeka kati ya wale ambao wanawania tuzo hivyo. Lakini pia kitu kingine ni kuona kwamba wachezaji wale ambao ni wa ndani kwenye tuzo bado hawatoki, wanaendelea kuwepo na kucompete na wale ambao wanakuja international player.
Bana, ni hayo tunaendelea kuyazungumza, lakini unajua kuna kibwagizo kimoja kwenye tuzo, ukiachana tuzo za Tanzania peke yake, lakini tuzo nyingi wanasema ma MVP huu mwaka 2024 kama uliwakataa umeanza kwa.
Inawezekana kwa sababu Ukitazama Aziz Ki hajaanza vizuri kwenye ligi yetu na watu wengi walitarajia kuona akifanya vizuri zaidi. Ukitazama Feisal naye alianza vibaya japokuwa namba zimeenda zinaongezeka kwa sasa hivi. Namna ambavyo alianza zile mechi nne za mwanzo watu walikuwa na maswali mengi sana performance yake, kwa sababu kwenye FA alichukua tuzo ya mchezaji bora wa FA. Ukiangalia barani Ulaya pia vivyo hivyo. Kwa upande wa Florian Wirtz ndani ya Bayer Leverkusen hakuanza vizuri, lakini baadaye namba zilienda zinaongezeka. Kwa Phil Foden bado anaanza kujitafuta na yeye kuwa kwenye nafasi nzuri ya kiushindani. Kwa mifano hiyo minne unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kuna ugumu kwa wale wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye ligi husika kwa msimu uliopita kwanza tofauti kwa msimu huu. Aziz Ki peke yake kati ya hao ndio bado hajawa na namba ambazo labda anawakaribia. Wao tayari wako kwenye double figure, wamehusika kwenye magoli 10 kwenda juu kwa maana ya assist pamoja na magoli ambayo amefunga.
Yes, tukiendelea kuzihesabu zile namba na matukio makubwa ya mwaka 2024 hasa katika nyanja ya kimichezo. E bana, tuna sakata hapa la makocha limekuwa sugu kwelikweli, makocha wengi kufukuzwa hasa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Dawa hasa ni ipi, Oscar Evodius? Makocha mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe ni zaidi ya makocha 7 mpaka 8. Mwingine jana akafukuzwa pia, mwingine akafukuzwa pia.
Kwenye ile orodha yangu nina makocha kama 12 ambao tayari wametimuliwa. Ukianza kwa tutaje makocha ambao hawajafukuzwa mpaka sasa hivi. Inaweza ikawa rahisi zaidi kujua wale ambao tayari wamefukuzwa. Ambao hawajafukuzwa ni Mohamed Balesi wa Mashujaa. Utanikumbusha kama nasahau pia. Lakini pia yupo Fadlu Davids wa Simba, yupo Ahmad Ali wa JKT Tanzania pamoja na Mecky Maxime wa Dodoma Jiji. Hao ndio makocha wanne ambao hawajatimuliwa kwenye timu zao, lakini wengine wote tayari wametimua. Kagera wamemtimua Paul Nkata. Ukiangalia Young Africans tayari Miguel Gamondi aliondoka. Goran Kuponovic kwa Pamba akaondoka, yes. Lakini pia kwa Singida Black Stars Patrick Aussems aliondoka. Ukiangalia timu nyingine ambazo zimesalia zote ziliondoa makocha na wamekuja watu ambao ni wapya. Kwa hiyo tiba ni kufanya vizuri. Yaani hakuna tiba nyingine ya kutofukuza kocha zaidi ya kufanya vizuri. Japokuwa timu ambayo ilini surprise kuondoa kocha ilikuwa ni Black Stars. Yeah, kwa labda kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa ndani haviko vizuri, kwa sababu timu pia ilikuwa kwenye nafasi nzuri, japokuwa alipitia matokeo ya sare kama 2 na kupoteza mchezo mmoja, ila bado wakamuondoa kocha. Wanasema kwamba walistahili kupata ushindi kwenye ile michezo ambayo walipoteza na kutoa sare. Kwa hiyo ukiangalia taswira hii inaweza ikaonekana kwa makocha ambao wapo, ambao wamesalia mpaka sasa hivi ni ngumu sana. Ukiangalia Meki ndani ya Dodoma kuna namna ambavyo anatengeneza ile project yake, kina Paul Peter, kina Zidane Sereri, Salmin Oza. Kuna wachezaji wengi ambao wanajaribu kuwatengeneza kuhakikisha wanafanya vizuri, na ni kocha ambaye kwa kiasi kikubwa kuna vingi ambavyo unaona anaviingiza kwenye kikosi. Mashujaa na wenyewe vivyo hivyo kwa Mohamed Balesi sioni, kwa Simba na wenyewe Fadlu Davids sioni, kwa Ahmad Ali wa JKT ndio sioni kabisa, kwa sababu yuko kwenye performance ambayo timu anaitengeneza inacheza vizuri, wanahitaji tu kuanza na ile mentality ya kupata matokeo mfululizo.
Mtu anafungwa 5 tu anafukuza kocha.
Sasa wewe tano nadhani ndogo.
Hatari kweli kweli. Bana, tumetaja pia hapo kufukuzwa kwa kocha Goran Kupnovic wa Pamba Jiji Football Club ya hapa jijini Mwanza. Ukizungumza moja kati ya tukio nambari 1 kimichezo katika mkoa wa Mwanza mwaka 2024, huwezi kuacha kuitaja Pamba Jiji Football Club kurejea katika ligi kuu ya soka Tanzania bara mwaka 2024. Rasmi walirejea katika mbio za ligi kuu ya soka Tanzania bara, wao wakijinasibu na kusema kwamba TP Lindanda imerejea katika mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Msemaji wao Moses William kwa sasa anakuambia TP Lindanda wataheshimiana na, lakini pia amewahi kusema TP Lindanda kwa watu ambao wanakutana nao wameakanyaga.
Mwanza na Pamba Jiji kubakia katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Oscar, kwa uchache tukizungumza Pamba Jiji Football Club, kwa sababu tuko Mwanza, hatuwezi tukaiacha Pamba. Yes, ipo ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ukitizama sajili zao walizofanya zinaakisi Pamba Jiji kuendelea kuwa na ushindani wa hali ya juu kwenye ligi kuu.
Kitu ambacho nimependa, dirisha dogo la usajili wamelitumia kuongeza baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuongeza kitu kwenye michezo ya raundi ya pili na wakaisaidia Pamba kubaki ligi kuu. Hakuna asiyejua Deus Kaseke amewahi kufanya nini huko nyuma. Kina Bibu Kiombo tayari wana historia nzuri kwenye ligi kuu. Wamewahi kufanya vizuri huko nyuma. Lakini pia kina Zabona Mayombe ni wachezaji ambao tayari walisha prove akiwa prison ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent sana. Kwa Pamba mimi naona binafsi wana nafasi ya kusalia ligi kuu. Muhimu zaidi kwao ni kushinda mechi za nyumbani, kwa sababu raundi ya pili watu wengi huwa wanapigia mahesabu mechi za nyumbani, na Pamba Kirumba anaweza kufanya hivyo. Kwa binafsi mimi naamini wana nafasi ya kubaki, na mwalimu ambaye tayari wamemleta, unaona ni mwalimu mwenye uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu. Minziro ana historia nyingi ya kupandisha timu ligi kuu, ana historia nzuri ya kuifanya Geita kuwa timu ambayo ilikuwa na ushindani kwenye ligi kuu, na ana historia nzuri ambayo kwenye ligi kuu hakuna timu ambayo haipendi kuwa na kocha wa aina hii mwenye uzoefu mkubwa, kama ambavyo kila timu inapenda kuwa na mchezaji mwenye uzoefu ndani ya ligi kuu.
Ukijiuliza ni wapi nyumbani kwa Pamba Jiji Football Club, basi upande wa mkono wangu wa kushoto ndipo ambapo linapatikana dimba la CCM Kirumba kwa wana TP Lindanda. Bana Oscar Evodius, tusogee katika tukio lingine ambalo ni sajili. Nikikuuliza sajili kubwa ambayo wewe uliitegemea kutikisa ama ambayo ilitikisa, lakini ukitizama kwenye ligi yetu inakwenda kama inarudi, inakwenda kama inarudi mpaka hivi sasa.
Unataka kuniweka kwenye mtego sasa. Kwamba usajili ambao ulitikisa lakini unaenda kama unarudi. Unaenda kama unarudi. Kwa sajili ambazo zilitikisa zipo, na naona bado ni wachezaji ambao wana kitu cha kufanya, kwa sababu maeneo ambayo wamefika kuna vitu vya tofauti wamevikuta. Kuna Yusuf Kagoma, usajili wake kutoka Singida kuelekea Simba, lakini pia alihusishwa na Young Africans. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naona usajili wake ulitikisa. Ndani ya Simba ameingia, amekutana na wachezaji ambao wana ubora kwenye eneo hilo, Debora Mavambo, Okejepha, wapo wachezaji wengine ambao walikuwepo msimu uliopita kama Mzamiru Yassin. Kwa hiyo naona kuna nafasi ya yeye kuwa na improvement ya kuendelea kupata namba zaidi, na ukiangalia mwalimu ndiye mchezaji ambaye naye kama pure defensive midfielder. Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba walifanikiwa kupata mchezaji mzuri. Ameanza kuingia kikosini, kapata injury, amerejea tena, ategemea kumuona akipata mwendelezo mzuri wa kiwango chake, asipokuwa na majeraha basi atafanya vizuri zaidi. Lakini mchezaji mwingine ambaye usajili wake ulitikisa na ulikuwa unatafutwa kwa muda mrefu zaidi ni Clatous Chama. Yaani Young Africans, hakuna timu ambayo ndani ya Tanzania haipendi kuwa na mchezaji aina ya Clatous Chota Chama. Kwa Yanga kufanya usajili wa mchezaji kama yule walipata faida kwenye maeneo mengi, kuanzia digital fan base ambayo Chama anayo wakati yupo Simba. Kuna wachezaji wengine, kuna mashabiki wengine ambao ni wa upinzani, sio wa Simba, ila bado walikuwa wana appreciate kile anachofanya. Kwa hiyo waliongeza fan base, lakini pia ndani ya uwanja waliongeza quality, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa hasa michuano ya kimataifa. Ni mtu ambaye kwa kiasi kikubwa kama yuko fit anawasaidia zaidi ndani ya uwanja. Bahati mbaya eneo lake alikuta mtu ambaye tayari kuna ufalme ameutengeneza na wana mwendelezo mzuri. Aziz Ki ambaye ni MVP msimu uliopita na alikuwa na namba nzuri. Huwezi ukasema unamtoa na kumweka nje moja kwa moja asipate nafasi, Chama aingie kikosini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa kikosi cha Yanga binafsi naona alikuta wachezaji ambao wako tayari kwenye mstari, Pacome, Azizi na Max. Kwa hiyo anahitaji time kupata muda zaidi wa kucheza, kwa sababu yupo kwenye kikosi ambacho kinamhitaji yeye na mazingira ambayo anaweza kufanya vizuri. Lameck Lawi pia ni usajili mwingine ambao ulitikisa. Alienda Simba, usajili wake ukakamilika vizuri, baadaye akarudi Coast. Kwa hiyo ni sajili ambazo naona zilitikisa, lakini bado wachezaji wote hawajapata nafasi ya kunyoka kama kule walipokuwa,
Luka Budo Mutale.
na wakaonyoka kule na wakanyoka kama vile ilivyokuwa. Kwa Mutale usajili wake no.
Sidhani kama ulitikisa sana bado, na ni mchezaji ambaye anahitaji kubadilika maeneo mengi sana. Yaani tukianza kuzungumza sasa hivi hatutomaliza.
Basi tuweke nukta kwenye hilo, lakini pongezi za kutosha kwa Champez Hassan Mwakinyo kwa kutoa ubingwa wa WBO. Ukizungumza moja kati ya tukio nambari 1 kwa boxing nchini Tanzania, basi ni mara baada ya Hassan Mwakinyo kutoa ubingwa wa Afrika katika mwaka huu 2024. Hilo ni tukio nambari 1 kwenye boxing kwa upande wa Tanzania, Hassan Mwakinyo kutoa ubingwa wa WBO wa barani Afrika.